Ametawala ulimwengu huu na watu hawana habari na matendo ya huyo Mungu mke. Kwa kweli wanawake wameyapenda matendo yake, wakashindwa kupenda matendo ya Mungu, wakayapenda matendo ya baba yetu aliye hai, wakapenda matendo ya Mungu mke. Yaani mtu kuja kumtoa kwenye tabia za Mungu mke kuzivunja, yaani unachoka, kifua kinauma, mbavu zinauma. Mungu mke amemaliza ulimwengu, huyo Mungu mke. Tusomee katika kwenye kitabu cha huyo Mungu mke, tusomee katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ngapi? 19, 18, 19 mstari wa ngapi? 16 au kumi na ngapi? Tusomee pale umwone yule Mungu mke. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19. Huyo Mungu mke ameiua dunia na watu wanawaambia shetani yuko kazini, watu hawaamini.
Neno la Bwana linasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaiona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake akisha kupita katika Makedonia na Akaya.
Yaani hapo tutaanza upya kwa sababu au watu wa Mungu wanabidi wahubiriwe Injili, neno likamate ndani ya moyo. Wakishakamata wanapokea kuchagua kipi kilicho sawa kati ya kutembea na Mungu mke au nikatembea na Yesu.
Matendo ya Mitume 19:19 inasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao.
Na watu wengi waliokuwa wanatumia uganga kama unavyoona dunia hii, wanakataa kuingia kanisani kwa sababu wana mahirizi yao, wana uganga wao, wana waganga wao. Wakienda wanawapa dawa, wanafanya biashara zao, wanapata hela za kula, wanajidai kwa sababu ya madawa. Walipokuwa wamesikiliza neno la Paulo akihubiria habari za Yesu, lile neno walipolisikiliza waliamua kuchoma madawa yao yote na uchawi wao na vile vitabu vya kichawi walivyokuwa wakivitumia ambavyo vilikuwa vinatawaliwa na yule Mungu mke, wakavichoma kwa kuamini neno la Mungu. Kwa sababu ya injili ya Paulo wakalisikiliza neno la Mungu. Haleluya pendwa.
Amen.
Kama wewe uko hapa ukalisikiliza neno hili ukaliamini hili neno linalokuja, ukaamua kwenda kuteketeza kila dhambi iliyomo ndani ya moyo wako, ndivyo walivyofanya.
Wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Wakahesabu vile vitabu walivyokuwa wamevinunua vya uchawi, walivyovikusanya vyote kuvichoma, walianza kuandika. Hapo kuna mjadala gani? Kila mmoja asikilize neno la Mungu, asimsumbue mwenzake. Wakahesabu vile vitabu, maana vitabu vile vya uchawi walikuwa wamevinunua kwa hela ndefu, vilivyokuwa na historia ya yule Mungu mke Artemi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Vile vitabu walivyovihesabu vilipata hela shilingi 50,000.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ambazo sasa hivi ni matrilioni ya fedha.
Amen.
Bado uchawi wa huyo Artemi ulikuwa ukichanua, na kila mmoja ni Lazima ahangaike, afanye kazi, alime, afuge, lakini awe na kitabu kile cha uchawi. Akiwa na kitabu kile cha uchawi, lazima miujiza na ishara nyingi na maajabu za kichawi lazima zitendeke.
Amen.
Wakitaka kuita mvua inakuja, wakitaka kuita jua linatokezea, wakisema fulani amenikosea anauawa. Haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amen.
Ndio vitabu vile vyote vilivyochomwa. Kama unataka historia, naendelea kuandika. Kama unataka ili ujikumbushe.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Basi Paulo kwa sababu ni mhubiri wa Injili, ndivyo alivyoeneza neno katika kwenye nchi ile ya Efeso yote, akaeneza Injili, wote wakapata kumwamini neno la Mungu la Yesu likazidi kufanya kazi na kuondoa ule uaminifu aliokuwa anamwamini yule mwanamke ambao ni Artemi, yani yule mungu mke.
Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake, akisha kupita katika Makedonia na Akaya, aende Yerusalemu.
Paulo alipomaliza kuhubiri Injili, akaona watu wengi wameamini neno la Mungu, basi akaona kwamba aame katika kwenye nchi hiyo, basi arudi Yerusalemu kwenda kuhubiri Injili.
Akasema, baada ya kuwako huko, yanipasa kuona na Rumi pia.
Basi wakati huo akabidi Bwana amepanga kwamba ataenda Yerusalemu, lakini akabadilisha pale pale kwamba hapana, ngoja niende na Rumi nikahubirie Injili kule Rumi.
Akatuma watu wawili miongoni mwa wale waliomtumikia kwenda Makedonia, na hao ni Timotheo na Erasto.
Wao yani Timotheo alipokuwa akisikiliza Injili pamoja na Erasto walimwamini sana Paulo, yani wakaamua kuacha vitu vyao ili washikamane na Paulo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu.
Yeye mwenyewe akakaa katika Asia kitambo.
Basi Paulo akatua pale Asia, akatua kwa muda mfupi ili kusudi na pale Asia ahubirie Injili.
Wakati huo katukia ghasia si haba katika habari ya njia ile.
Wakati wa katika kijiji kile cha Asia, wakati anahubiri Injili, wakazipata taarifa zote watu kwamba walichoma vile vitabu vya kichawi, wamekataa yule mungu mke Artemi, bali wamemkubali Kristo ambao ni Masihi mwana wa Mungu.
Amen. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi.
Sikiliza, waliosinzia wasikilize neno la Mungu liwaponye. Usije kuondoka hapa na kapi alafu anarudia kwenye dhambi. Bora ukatenda dhambi wakati unazijua. Sasa wakati wa yule yuko Paulo yuko Asia, ametua pale na uhubiri Injili, ndipo Demetrio ambao yeye alikuwa ni mtengenezaji wa sanamu zile sanamu za fedha, za shaba pamoja na dhahabu. Alikuwa akitengeneza zile sanamu, anazisimamisha, wanakuja kuzinunua, wanazipeleka katika kwenye makanisa kama haya, wanazitundika, watu wanaanza kuabudu sanamu zile. Alipopata habari ya kwamba Paulo amehubiria kuanzia hizo sanamu kwamba wasiziabudu zile sanamu zinazotengenezwa na Demetrio kwa mikono yake pamoja na wale mafundi wenzake. Maana wale watu watawasikia pale walikuwa wanaitwa ni mafundi wafua fedha, walikuwa ni watengenezaji wa sanamu zile. Sikiliza hapo.
Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
Akawaambia, enyi wanaume, mnajua utajiri wetu wa kutengeneza sanamu hizi unatoka kwenye sanamu hizi tunazozitengeneza.
Lakini huyu Paulo ameleta sheria ya mtu mmoja ambaye ndiye Yesu. Watu wote wamegeuka, wamemkataa huyu Artemi mungu mke, wamemgeukia Yesu. Akaleta mashtaka makubwa Demetrio.
Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu.
Mimi ninahurumia watu ambao bado wanaenda katika kwenye makanisa yaliyo na sanamu. Hapo yani Demetrio anashtaki, anasema ni mafundi tunaotengeneza sanamu hizi za Mungu wetu, Mungu mke Artemi. Tazama, huyu Yesu anahubiriwa na Paulo, na wakati huu ufundi wetu umetupa utajiri mkubwa, lakini tazama tunaenda kupinduliwa Efeso, na sio Efeso tu, bali dunia nzima. Tulikuwa tukitengeneza hizi sanamu ili zitawale dunia nzima. Sasa huyu mtu huyu aliyekuja amepindua akili za watu, ameanza kuambia sanamu za Artemi hazifanyi kazi yoyote. Nenda ukasikilize kule.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu.
Unasikia? Bali kazi yetu hii tunaifanya ya sanamu, yaani sio kwamba imedharaulika tu, bali yani na huyu Mungu mke amedharaulika.
Artemi kuhesabiwa
Ibada zetu zote zimedharaulika kwa sababu ya Paulo, kwa sababu ya Paulo kuhubiria hizo sanamu. Yaani mtu ambaye anaenda kuabudu kanisa lolote linaloabudu sanamu, hata iwe rozari shingoni, yaani yuko hatarini mtu huyo.
Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake.
Yaani Artemi wamesema kwamba Paulo anasema kwamba yani Artemi si kitu, bali ameondolewa na utukufu wake huyo Mungu mke,
ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu.
Ambao Asia yote na ulimwengu wote wanamwabudu huyo Mungu mke. Yaani ninakwambia mpendwa, ibada usipozichunguza hizi, usipochunguza ibada, wewe unaweza ukafikiri kwamba wanamwabudu Mungu yule wa mbinguni. Sio Mungu wa mbinguni. Huwezi kuabudu Mungu yule wa kweli alafu ukatoka ukaenda ukawa mzinzi. Haipo.
Waliposikia
Huwezi kuabudu Mungu wa kweli, yani yule Yesu, alafu ukatoka hapa ukaenda wakakuwekea bia ukanywa. Haipo. Huwezi kutoka hapa ukamwabudu Mungu wa kweli, yani Yesu, ukatoka hapa ukaingia katika kwa waganga wakakufungia ilizi ukakubali. Haupo. Yani huyo unayemwabudu ni Mungu mke Artemi aliyeitawala dunia hii.
Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu.
Yaani wao mafundi waliokuwa wanafanya kazi za ufundi za kutengeneza hizo sanamu, waliposikia habari hizo, kwa kuwa kwamba Paulo amehubiria neno la Yesu, amemhubiria Mungu wa kweli, sasa ile sanamu zao zimepinduliwa, walipiga kelele wale mafundi. Sikiliza sasa, tunapoongelea mafundi, Artemi huyo Demetrio ni viongozi wakubwa wa nchi.
Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa mchezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo.
Hapa hapo unapoona mtu anakuambia mimi ni wa Yanga, mimi ni wa Simba, ni ndio kundi lao lile la wakina Artemi, la kina Demetrio, ndio chimbuko la michezo, ndiko inakotoka michezo pale kwenye chimbuko la yule Mungu mke Artemi aliyekuja kuiua hii dunia, akawaua wanawake wote, akili zote zikaisha. Ndiye huyo Katika kwenye mchezo wao, mchezo wa Olimpiki, ndipo wakaweka mikakati ya kumkamata Paulo ili auawe, aliyekuja kupindua ule utawala wa Mungu mke Artemi. Twende.
Na Paulo alipotaka kuingia katika kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie.
Sikiliza, Paulo alipokuwa akihubiri Injili, alipoambiwa kwamba wale wanafunzi ndio wakina Timotheo, wakishapata taarifa hizo walisema kwamba tumepata taarifa, hao watu wameingia katika kwenye mchezo wao wa Olimpiki. Sasa usiingie Paulo kwenda kuhubiri mule, ukiingia na uwawa. Sikiliza hapo.
Na baadhi ya watu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihuzurishe nafsi yake ndani ya mahali pa mchezo.
Yaani wale waliosikiliza neno la Mungu, wale walioamini Paulo anayoyahubiria, waliona waliposikiliza taarifa zao kwamba wameingia katika mchezo wa Olimpiki. Maana mchezo ule wa Olimpiki ni kama unavyoona, yani sasa hivi watu wanaacha neno la Mungu, lakini kwenye mpira ndio watu wa kwanza. Yaani mtu anakimbilia mpira, hawezi kukimbilia neno la Mungu. Kwa hiyo saa zile zilizotimia za kwenda katika kwenye mchezo wa Olimpiki, yaani watu wakakusanyika wote, walijua kabisa Paulo na yeye ataingia kwa ajili ya kuhubiria hilo neno. Wakaweka mikakati, akishafika hapa Paulo ni lazima akamatwe na kuuawa. Basi wale waliokuwamo kama tuliokusanyika mahali hapa, wanaweka vikao vyao vya kumkamata Paulo, ndipo wakaondoka watu taratibu walioliamini neno la Paulo, wakaenda kumpa habari Paulo kwamba usiingie, ukiingia katika kwenye mchezo huu lazima utauawa.
Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka.
Ulikuwa na machozi makubwa, walikuwa wanajuta kwa sababu Mungu mke anataka kupinduliwa,
Na wengine wao hawakujua sababu ya kukusanyika kwao pamoja.
kwa sababu ya watu waliolisikia neno la Mungu hawakukubali kukusanyika kwenda, wakachukia ile michezo hata saa moja. Na mtu ambaye hajachukia michezo, huyo bado hajawa na Roho Mtakatifu ndani mwake, huyo hana Yesu, hawezi kutudanganya, kwa sababu hiyo michezo yao ni ukatili wa kishetani, sio kitu cha Mungu. Wao wakaanza kulia kwa kuona kundi kubwa alikuja kwenye michezo hiyo. Yaani kama hapa kanisani nikalia kwa sababu ya kwamba mmesikia neno la kwamba hapa tuna sisi hatumwabudu nani? Mungu. Na wao wakahuzunika sana, wakaanza kulia kwenye mchezo wao kwa kuona watu wengi wamepinduliwa akili na Paulo. Kama ungekuwa na akili ungekuwa naandika ninachokuambia mimi leo, usingeenda kudanganywa kule mitaani.
Wakamtoa.
Neno ninalokuhubiria hili leo linaenda kukutoa sehemu, linaenda kukufundisha kama utakubali kulishika neno hili. Inataka upone mpendo, ili tuelekee mbinguni. Sio kukatwa mapanga, sio kupigwa risasi, sio kuuawa. Yaani sisi ni wakwenda mbinguni. Upigwe mapanga, unaenda mbinguni. Unapigwa risasi, unaenda mbinguni. Aliyekupiga haendi. Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen.
Aliyekupiga panga haendi, aliyekupiga risasi haendi, aliyekupiga ngumi haendi, lakini wewe walioifia imani unaenda. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Sikiliza, twende.
Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu.
Huyo ndio kiongozi mkubwa. Wakaleta taarifa, Iskanda na yeye lazima awepo katika kwenye mchezo huo. Hivi wao wanavyoona katika mchezo hii dunia nzima, wao wameshaona kuna nani ambaye haendi, kiongozi gani ambaye haendi kwenye mchezo? Yupo? Si watu wanaenda kwenye mchezo, lakini mimi niliyemuona Mungu kwa macho siendiko. Mimi niliyemuona Yesu kwa macho siendi, siwezi nikaendako. Haleluya pendwa, ninajua Uzuri wa ule mchezo ninajua na utaratibu wote na chimbuko la michezo ninalijua. Twende.
Lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa 2, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu.
Haleluya!
Amen.
Walipomwona yule askanda kwamba naye ni Myahudi, ni mmoja wapo wa hao watu, yani na wao, yani walisimama wakapaza sauti kwa kushangilia, wakasema kwamba hakuna yani hubiri la Paulo lolote ambalo linaweza kutupofusha wala kutugeuza, bali Mungu mke Artemi, Mungu mke ndiyo Mungu wetu wa Efeso na Asia na dunia na Tanzania zote, kando kando na dunia yote.
Amen.
Unaona michezo yao. Ngoja nikwambie, unaona ile sanamu ilivyo na kazi, unaiona ile sanamu. Ni nani ambaye hajawahi kuhudhuria ibada za sanamu? Kama yupo angushe mkono. Leo hii wewe uliyekuwa unahudhuria ibada za sanamu, leo hii ukajikuta uko kwenye kanisa kama hili, wewe ni mzuri, wewe yani ni mtu ambaye umepokea neema haijawahi kuonekana dunia nzima, maana umetoka katika kwenye hasira ya Mungu. Haleluya pendwa, umekimbia hasira ya nani?
Amen. Ya Mungu.
Ya Mungu. Nifungulie mtu mmoja, weka hapa hapa, mwingine anifungulie hapo Zaburi 115 kuanzia mstari wa kwanza. Tunaitafuta hiyo sanamu. Wewe watakudanganya, watawaona wamekusanyika kwamba wanasali kasanamu kao wamekaweka hapo, na wewe utaamini kwamba ni Mungu, kwamba ni Yesu. Sio Yesu pale, bali yule Mungu mke, ili azidi kutawala.
Ee Bwana, kutukuza usitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote analitenda.
Kama wanavyosema kwamba sisi warokore ndio manabii wa uongo waliotabiriwa. Kumbe wao walitabiriwa wao waabudu sanamu, wakatabiriwa tena kipande kingine wale makristo watakaokuja na jina makristo, wakatabiriwa tena wale ambao watakuja yani kwa njia zao wenyewe, sio kwa ajili ya Mungu, bali sisi ni Wakristo ambao sisi ni waokovu tunaotafuta wokovu, tuliobatizwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ambao tumechukia matendo mabaya yote yaliyo ya dunia.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Sikiliza, unalisikia hilo neno? Ndio tumekutana nalo wapi? Matendo ya Mitume. Sanamu zao wanazijua kwamba zinatengeneza fedha. Haleluya pendwa, haleluya pendwa, ambaye alishawahi kusali katika kwenye makanisa hayo hayana kipingo na shetani.
Amen. Amina.
Wewe kuja kulijenga kanisa la Yesu, ona, yani nakwambia unateseka. Kuja kuona msaada ni kazi, mpaka iwepo nguvu ya Mungu kulijenga kanisa la Yesu. Mariamu, toka hapo, njoo huko, njoo hapa mbele hapo, njoo hapa, njoo hapa kwenye kiti hiki. Sanamu zao ni fedha zao, ni mikono, yani ni kazi ya mikono yao kwa kutengeneza sanamu. Bila kusoma vitabu unaweza ukagundua kwamba wewe uliyekuwa na sali katika kwenye ibada za namna, unaweza ukagundua kwamba walikuwa na sali kwenye ibada za Mungu mke, unaweza ukaamini. Je, angalia katika ibada hizo kuna utukufu wowote wa Mungu mule?
Hapana.
Upo utukufu wa Mungu kweli?
Hapana.
Mtu mwingine anaenda kwa sababu amenunua nguo nzuri ili wamuone kwamba amevaa vizuri. Mwingine anaenda kwa sababu amesuka nywele za hera. Haleluya.
Amen.
Mwingine anaenda kwa sababu aende kukutana na maraya wake waonane. Haleluya.
Amen.
Mwingine Anaenda kwa sababu fulani alikuwa amekuwa amepata hela, ametoka siku amelipwa mshahara, ngoja niende, tukimaliza misa tuje tukutane, twende kwenye baa ninunulia pombe. Kuna mtu mule anaenda ana haja ya Yesu kwamba ninateseka, nitataabika, ninaumia ili nisamewe dhambi zake. Kuna mtu anaenda ili kwa kutubu dhambi?
Hakuna.
Yupo?
Hakuna.
Haleluya pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa.
Amina.
Hujaigundua hiyo ibada ya Artemi Mungu mke. Wanaenda kwa sababu ya kuvaa vizuri, wanaenda kwa sababu ya kwamba yani nikitoka leo katika kwenye misa leo ni kukanyaga pombe. Mpaka sasa hivi ukienda anakwambia yani misa imependeza, kwa kweli neno limependeza, lakini yuko kwenye gorosari. Mabaa zao wamezifungua leo, maduka ndio yamefunguliwa leo, halafu anakwambia nimeshatoka. Huwezi kuigundua ibada ya shetani na ibada ya Yesu. Andika kwamba leo nina neema ya kujua ibada ya Mungu na ibada ya Mungu mke. Andika, andika kwamba nimepata neema, hao nina neema leo ya kujua ibada ya Mungu na ibada ya Artemi Mungu mke. Usipochunguza mpendwa, unaondoka kwenye moto. Anasema watakuwa wamevaa mavazi nyororo kama wanakondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Leo hii hili neno na hili kanisa la Roho Mtakatifu la Pentekosti waliliweka kando kando, kwa sababu haliwezi kushirikiana na sanamu zao na tabia zao. Kizazi chote kimeishia kwenye mpira, kizazi chote kimeishia kwenye dhambi. Yaani ukija kukutana na mwanamke unaangalia pembeni, masuruali masikini wakiwaangalia hawajihurumii, wakiangalia yani tu miguu tu mapaja wametuweka nje, hawajihurumii. Artemi akawa mtawala Mungu mke, lakini wapo wanaomchukia Artemi yule Mungu mke. Mimi ninamchukia, ninamwona kama mavi. Na kwa sababu nikisema kwamba namchukia, ni lazima nichukie matendo yake yote. Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Huyo Mungu mke, leo ninaenda kukupa darasa la Mungu la Roho Mtakatifu, usikilize, uchambue mpendwa. Kama utakangania yule Mungu mke, unaendelea. Kama utaamua kwamba ngoja nitembee na Yesu, utatembea naye. Haleluya pendwa. Lakini tunakosikia ukicha, siku zetu zinafanyaje? Zinasogea. Kumbuka unamalizia wapi? Unamalizia huku kwa Yesu au unamalizia kwa Mungu mke? Fungulia katika kwenye kitabu cha Mwanzo, katika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, fungulie pale. Mwingine ataniandalia Ufunuo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Leo ninakuhubiria huyo Mungu mke, uone dunia alivyo navyo. Nifungulie hicho kitabu usikie kwanza mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni,
Basi nyoka alikuwa na akili nyingi, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuzifikisha zile nyoka za shetani Lucifer, shetani Ibilisi.
aliyowafanya Bwana Mungu.
Yaani Mungu aliyowaumba wanadamu Hakuna mwanadamu anaye na akili kama za shetani Lucifer.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Unasikiliza, yule nyoka ambao ndio shetani anakutana na mama yetu Hawa, wakati Mungu amemuumba Hawa pamoja na Adamu, wako kwenye bustani ya Edeni. Katika dunia nzima hajazaliwa mtu yoyote, bali wanadamu waliokuwepo walikuwa ni manefili. Yule aliyekuwepo manefili na aliye mtu wa kwanza aliyezaliwa kama Adamu, aliyeumbwa kama Adamu, alikuwa anaitwa Nodi na mke wake alikuwa ni Lilith. Kama una uwezo wa kuandika, andika. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye ni mama yetu Hawa ndiko yani tunakochimbuka sisi. Hatuchimbuki kwa wale warefu mno, hapana, wale manefili tune, sisi tunachimbuka kwa Adamu na Hawa. Ehe.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula.
Sikiliza, anamshawishi shetani kwa akili ndefu. Kama ulishawahi kuona mtu anaingia kwako anatumia akili ili kusudi akudanganya danganye, ili kusudi apate kukunyang'anya ulicho nacho. Ulishawahi kuona mtu anakutapeli anavyotumia ulimi mwingi? Haleluya, Anapomaliza kukutapeli akaondoka, unafanyaje?
Amen.
Unapiga yowe. Kwa hiyo shetani alikuwa anatumia akili ili kusudi lile tunda ambalo Mungu alikataza walile, ili watu waangamie, halafu yeye apate kuwatawala. Twende.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Mwanamke akakumbuka ile sheria ya Mungu ambayo Mungu aliweka sheria na amri kutokula lile tunda wala kugusa ule mti. Mwanamke akamwambia shetani akasema, matunda yote tumepewa kula, ila kuna matunda yaliyo kwenye mti ulio katikati ya bustani ya Edeni, Mungu alitukataza, hakuna yoyote wa kulila wala kugusa kwenye mti. Sikiliza, yule nyoka alivyo na akili, alimwambia kitu gani cha kumshawishi yule mama ili ale lile tunda? Yule mama, sema wote, yule mama. Twende.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Hapa hapo tumempata Mungu mke, si ndio?
Amen.
Mwanamke alichukua lile tunda akala akula ili apate kupata nini?
Alikula
Awe Mungu. Sema awe Mungu.
Awe Mungu.
Sema awe Mungu.
Awe Mungu.
Tamka tena, awe Mungu.
Awe Mungu.
Awe Mungu.
Awe Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiyo nayesikia dunia yote imetawaliwa na mwanamke, imeuawa dunia hii na mwanamke. Hivi mwanamke ukijifunga kitenge, hata mtu akikuletea milioni 50, hata akakuletea gari la kifahari kwamba ninaomba tufanye uzinzi, kama umejifunga unaweza ukafanya? Haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amina.
Wanawake si ndio wamesambaza laana? Wanawake si ndio wameua dunia hii? Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Hivi wanawake si ndio wameteka wanaume wote, wanateseka, wanafanya vibarua, wanalala macho, wanatafutia malaya, si ndio wamewafanya hayo? Hivi kama usinge kwenda kujiuza, ukashika jembe ukaenda ukalima, mwanaume angekuja kwako kukununua? Haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amina.
Ukajifunga kwamba wewe, yani wanawake wote wakageuka dunia nzima, wakaacha umaraya, wakaacha ukahaba, wakaacha uzinzi, mwanaume anaweza kaja kwako? Hiyo dhambi zinaondoka.
Amen.
Hivi saruni za manywele kusukana si zinaisha? Kujichubua mili, viwanda vya mapodozi si vinaisha?
Amen.
Wanawake si ndio walichukua ile sanamu ya kwamba wewe Mungu, dunia yote wakaiteka, dunia yote wakaijaza uzinzi na umalaya, dunia yote wakaijaza yani unajisi, dunia yote wakailaani.
Amen.
Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema tupone Baba.
Wanawake kuvaa masuruali kwa sababu ya uzinzi, kuvaa masuruali kwa sababu ya umalaya, kujifanyia urembo ni kwa sababu ya Mungu yule Mungu mke. Yaani kama unafanya vitu vya namna hiyo, ujue kwamba wewe unamwabudu Mungu mke yule halitemi. Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amen.
Shuka hapo tena, tuje twende katika kwenye kitabu ninachokijua.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake
Akautwaa Mungu siku hiyo. Ndio naona mwanamke silaha yake ukija kumuoa iko katika kwenye mbio miguu yake, yaani ukitaka kumrekebisha akae maisha ya kiyesu Yesu, sema kiyesu Yesu, kimungu Mungu.
Yes, yes.
Ukitaka kumpanga vizuri huyo mwanamke hauna. Ukija kumpata mwanamke wa namna hiyo wa kumpanga kiyesu Yesu, kumpanga kimungu Mungu, yaani huyo mwanamke ujue kwamba hiyo ni ngano ya Mungu ametoka mbinguni.
Amen.
Walio wengi ukimpanga kimungu Mungu, yaani ukampanga kiyesu Yesu, yaani ni haraka haraka kuvunja mlango na kuwahi. Yeye anakimbia, anajua kwamba akifika Mwanza vita imeanza. Alikuwa anavaa gauni na kitenge, ukija kukutana naye unaanza kuangalia pembeni ili kusudi akupishe, yaani kama vile hamjaonana. Wanaanga ndo yeye, sio yeye. Haleluya!
Amen.
Alilichukua lile tunda akala ili awe Mungu, ili atawale. Wanawake wametawala maskini, wametawala moto wa jehanamu upo, yani unawatamani. Wanawake wametawala, yani miguu yao iko kwenye mbio kukumbuka baa iko wapi, hoteli iko wapi. Huwezi kuona anafika anauliza mchungaji yuko wapi? No, yeye anauliza baa iko wapi, hoteli iko wapi. Akifika mule amevua, amevaa masuruali, amebana tu miguu twake na tutume tako, ameanza shughuli za sanamu za Mungu mke Artemi ili aiue dunia, na kizazi baada ya kizazi wamekiua. Hakuna kijana ambaye anakuwa ana malengo ya kwamba aanzishe shamba alime, awe mwanamke azae watoto. Walio wengi kazi yao, yani anajua kwamba nikitoka kwenye vibarua hela zangu malaya fulani yuko sehemu fulani. Wameiua dunia wakuiua. Twingine tumeshakuwa tubibi, tunapiga umalaya na meno yameshaisha yani kwenye mdomo. Nakwambia kambibi ukikakuta kwenye suruali ni kama yani labda mtoto wa darasa la saba. Mtu hawezi kuhesabu miaka aliyonayo, lakini anavaa kale kasketi ka mtoto wa darasa la nne. Ona miaka 40, 45, wanavaa kasketi.
Haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amen.
Dunia wameiua au hawakuiua? Twende hiyo Ufunuo 17.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
Huyo ni Yohana aliyefunuliwa maono makubwa.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Rudia ili wasikie watumishi wa Mungu.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aliyekuwa juu ya maji mengi,
Unamwona huyu alitenda, unaiona hukumu yake ilivyo. Sasa wewe mwanamke unayependezwa na vitu vya namna hiyo vya uzinzi na umaraya, wewe naendelea, wewe vunja ndoa yako, utakiona cha mtema kuni. Hukumu yake ya yule Artemi, Mungu alishaiandaa hukumu hatari. Yohana alionyeshwa maono hayo katika kwenye kisiwa cha Patmo, yaani maana yake kisiwa ambacho hakina mtu hata mmoja, bali wanyama na nyoka, maana walimtupa kule kwa ajili ya neno la Yesu, ili aache kuwahubiria neno la Yesu. Akatokezewa na Yesu, akayaona maono hayo. Unasikia anaitwa na malaika, anamwambia njoo huku nikakuonesha hukumu ya yule kahaba akaetie juu ya maji. Yule kahaba amuoneshe hukumu yake. Nyinyi wakina mama mna hukumu inatisha, inawaka.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Sikiliza, uzinzi wenu mnaopanga ili mkazini mkapata sijui fedha sijui vitu gani. Sikiliza, ni hatari. Anaenda kuoneshwa kwamba njoo nikuoneshe, yaani dhambi ya yule kahaba katika kwenye uzinzi, anazini na wafalme wa nchi dunia yote.
Nao wakao katika nchi,
Twende.
nao wakao katika nchi walevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Yaani nakwambia, ukiwakuta katika kwenye baa, anampigia yule malaya wake, wewe panda bodaboda haraka haraka njoo. Na huyu anaingia chumbani, anakamata tujitu anaweka kwenye mdomo, mara mdomo unajaa mwekundu kama vile labda amekunywa damu za watu. Halafu anamaliza, yani huko anawahi pale kwenye kioo pale kwenye saruni, anajiangalia na angalia na nyuma. Onge angalia shamba, ona mimea mingapi, au na miogo mingapi, au na mahindi shamba eka ngapi. Ona angalia shule kusaidia nini kitu kitakachozikwa udongoni. Twende.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Akaenda kuonekana yule mnyama ambao ni mwanamke amekaa katika kwenye yule mnyama ambao yani sura yake ilikuwa, sikiliza, so, rudia.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Sikiliza, mnaopenda wa mama, mnaopenda kujipodoa, mnaopenda kuvaa vimini, mnaopenda uhunihuni bila kuusitiri hekalu la Mungu, mwili wako ukausitiri, ukavaa vizuri, gauni likakutosha, ukatafuta na kitenge chako ukakifunga, angalau ukaolewa na mume mmoja. Sikiliza rudia.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Sikiliza wanavyopenda kuvaa vizuri wanawake kujirembua, lakini wanajirembua, huwezi kujiuliza wanamiliki nini hasa.
na
Gunia ngapi za karanga ulizolima? Gunia ngapi ulizonazo za maharage? Ona nini? Wanajirembua, ona nini? Wewe ona nini? Shamba una heka ngapi la miogo wewe? Amevaa nguo safi ya rangi Zuri la rangi ya zambarau. Sikiliza kujipamba kwake, kama si ndio mnavyotaka.
Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha
Yaani wanavyoenda kwenye masaruni wanaweka vijitu, yaani yule alikuwa amejipamba dhahabu kichwani, kwenye nywele, yaani zote zinang'aa, sura yake yote ameichukua. Ndio unayoona sasa hivi wanawake urembo wanaohitaji ni wa huyu Mungu mke, sanamu hii. Twende.
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu na uasherati wake.
Sasa machukizo kimejaa umalaya, kile kikombe kimejaa uzinzi, kile kikombe kimejaa ukahaba, kile kikombe machukizo hatari ya Kongo, maneno machafu. Ukienda kwa malaya, maneno yanayotamka hadi mpaka kwa watoto, yeye hawezi kuwahurumia. Ukija kujua kwamba huyu mwanamke ni malaya, umtegeshee kumsikiliza katika lugha zake. Watoto wako hapo, anasema mpaka vitu vyote vya nguoni, ajizuii yake ulimi. Mtu wa namna hiyo.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba
Unamusikia yule mama wa makahaba aliyoimaliza dunia.
na macho.
Wewe nendo ukavivae vimini, wewe nendo ukayavae masuruali, ukamtukuze huyo Mungu mke, lakini Mungu ameshaweka hukumu tayari ya wale watu. Utaona watasombwa kama sisimizi, atawapeleka kwenye moto wa jehanamu tu, wanaondoka.
Amen.
Kama hujabadilika ukavaa mavazi ya kusitiri mwili wako, kama hujabadilika ukageuza ndimi zako ukaongea maneno ya malaika, wewe ukaongea maneno makufuru ya machukizo, yani wewe unakokaa ni kutamka umalaya, baby baby baby, yani wewe endelea tu. Ipo siku ulimi hautatoka kwenye bebe, yani utakuwa umejaa moto. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, amejaa maneno makuu makufu, amejipamba. Mimi huwezi kuniletea mtu hapa eti nimekuja kufunga ndoa. Funga ndoa kama mmepatana, naondoka mwende mkalale, mkale vyakula vyenu mkalime, sio vya vile vya kuvaa mashera ya huyu, hapana. Yani ukija hapa umekuja kufunga ndoa ukiwa umevivaa, yani mimi nina uwezo kutoka hapa nikajiondoke.
Amen.
Alikuwa amepambwa. Haleluya pendo.
Amen.
Hamjaviona videdeo watumishi wa Mungu?
Naviona.
Mnaviona hamuvioni?
Naviona.
Jinsi anavyokuwa kamkono ka mwanamke eti kanawapungia mkono, anakuwa ameolewa kweli au ni uongo?
Ni uongo.
Muulize, umeolewa kweli au ni uongo?
Ni uongo.
Wamemweka kwenye gari la kifahari, anaamsha mikono, anapunga hivi, anapunga hivi, amesimama. Ni nani? Hii ndoa ni ya nani? Kuna cha ndoa pale au ni ndoano?
Ni ndoano.
Ni nani aliye nayo hiyo ndoa aliyeifunga ikadumu? Ni nani?
Hawa.
Wanajua maana ya ndoa hao wanacheza.
Wanacheza tu.
Ndoa ni kitenge, ndoa ni buti, mchaka mchaka.
Kweli.
Ndoa ni ukomando, kuona umeishi ukaishinda, na Mungu atakufurahia siku moja,
Amen.
na Mungu atafurahi wewe mwanamke uliyekumbana, uliyekubali kuolewa ile ndoa, sio hizi ndoa za kichanja hizi. Leo hii kidedea cha magari kinatoka hapa mpaka Bugarama, magari pupu pupu. Ukija kumwangalia yeye anafanana malkia wa baharini.
Hizi ndoa za Artemi, ndoa cha kwanza, mtu aliye na ndoa anajiheshimu na anamuheshimu mume wake kama nini, kwa sababu anajua kwamba sheria ya Mungu iwe juu yangu.
Amen.
Mungu alisema mwanamume atanitawala siku zote za maisha yangu. Je, nikienda kinyume na Mungu, Mungu atanifanyaje? Ndoa ya mashoga, ndoa ya mashoga, hiyo ni ndoa hiyo? Ndoa nzuri unamkuta mwanamke yuko kwenye jua anaanika mahindi, anaanika udaga wake, mara karanga, mara nini. Huyo ndio ndoa. Ndoa ya ndoa za ujanja, akifungua katika kwenye kameza kanyanya na tudagaa ni mtego, ili aende kuiuza sura yake vizuri. Naomba namba zako kaa, naomba namba zako kaa. Usiku na mchana wananigana na mume wake, eti ni ndoa. Hii namba mbona sijui? Hii namba kwani walikuwa na simu yangu walikuwa naichunguza ya nini? Nilikukataza we mwanaume simu yangu. Kama ni hivyo mimi nitafunga, nitaondoka, tarudi nyumbani. Akisema nitarudi nyumbani, kama vile atarudi nyumbani kweli. Wakati akifika Geita nyumbani ni Buseresere, anaenda Mwanza. Mbona unakuwa wewe kwenu ni Buseresere, mbona umegeuza unaenda Mwanza? So umefunga vya kwako kurudi nyumbani, rudi nyumbani sasa. Haleluya pendwa, haleluya, haleluya.
Amen.
Wamama mlazima mulie, kanisa lote oliye na kutetemeka. Anasema Paulo, mukalie na kutetemeka, mukaomboleze.
Kweli.
Esta aliomboleza akakutana na huruma ya Mungu. Na wewe mwanamke omboleza, kama unataka kwenda mbinguni omboleza. Huyo mwanamke Artemi amewaasili, amewaua akili, amezifunga fahamu zenu na maisha yenu mazuri akayafunga, amewafanya kuwa makahaba na wazinzi na maraya. Muwai kutubu na kulia. Neema ya Mungu kabla haijapotea. Sasa hivi kuna neema ya Mungu.
Kweli.
Haleluya pendwa, haleluya.
Amina.
Mlime, utajiri upo.
Kweli.
Mme wako mwambie tufuge kuliko kumwambia biashara. Biashara ni sumu. Twende hapo Ufunuo 18. Tengeneza maisha yaliyo bora ya Mungu ambao na wewe utakayejisifia, lakini ukienda katika njia za Artemi utakutana nayo tu.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Unaona huyo mwanamke anavyotawala sasa hivi anaenda kutawala wafanyabiashara huko.
Kwa kuwa
Sikiliza.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Yaani kila mmoja, mataifa yote wamekunywa dhambi zake za usherati.
Na
Kila mmoja hawezi kuwaza kwamba huu ni msimu, ngoja niende nikodi shamba hao niombe pa kulima. Hakuna. Hivi gunia la maharage sasa hivi ni shilingi ngapi? Tanzania gunia la maharage 450,000 kwenye msimu. Uganda gunia la maharage 1,200,000 fedha za Uganda, sawa sawa na fedha za Kitanzania shilingi 700,000, kuanzia 720,000, 730,000. Ukiyapeleka kwenye soko la Rwanda hayo maharage wanauza hela nyingi, kwa sababu Rwanda hela ya Rwanda iko juu sana. Ukipeleka Kenya unapata hela ndefu sana.
Lakini huwezi kuwaza kulima, unawaza kwenda kujipanga sokoni ili waiangalie sura. Anamdanganya danganya mume wake, nifungulie kameza, nifungulie kameza. Sikiliza.
Na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake.
Unaona, wafanyabiashara wote
Kisha nikasikia sauti
hapa hapo, wafanyabiashara wote wamefanya biashara kwa mailizi. Leo hiyo ukilifungua duka, wewe uliyeokoka, wokovu umeisha, au duka lishindikane uliache, au uokovu ufanyeje? Utakuta mlangoni kuna kichwa cha kondoo, utakuta mlangoni pamechorwa misalaba hii, utaanza kuuguliwa au kuugua mpaka kamtaji kana yumba. Atakuja mtu anakuambia wai kwa mganga ya urokoro, najidanganya. Ni kweli unajidanganya, kwa sababu urokore haupatani na huyo na Artemi. Artemi ndiye alianzisha shirika la wafanyabiashara dunia nzima.
Amen. Amen.
Hakuna kiwanda chochote ambacho kinaweza kikaanzisha biashara bila kuchinja, iwe mbuzi iwe kuku, bila kutambikia. Haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amen.
Neno hili ninalolihubiri hapa, ningekuwa nalihubiri sehemu ambao wanaelewa, yaani hapa nilipokanyaga pangekuwa pamejaa miti, maana ninakuvusha mimi leo, ninakuelekeza umchague ni nani utakayemtumikia. Wewe tumika tu, dunia bado ipo. Ila ole wako na ole wangu, unapokufa ndo naenda kukutana na cha mtema kuni. Mimi niliyoyaona ni makubwa, wala hata babu yangu hakuyaona, na watu wachache walioyaona kwa Mungu. Mimi nimefunuliwa makubwa, siongelei neno kwa ukubashiri, ninaongelea neno ninachokijua.
Amen.
Kwa ukiwa mwanadamu umevaa masuruali yako, unaringa, unajua kwamba Mungu amenyamaza. Watu walio wengi wanajua kwamba Mungu amenyamaza. Ungekumbuka kipindi cha Nuhu, Mungu aliposhusha gharika ya mvua, tena dhambi iliyokuwepo ilikuwa ni ndogo kuliko dhambi iliyopo sasa hivi. Ungekumbuka kwamba Mungu ana hasira kubwa juu ya wanadamu. Ungekumbuka Gomora na Sodoma, moto uliposhuka ukawateketeza wote. Leo hii tumekusubiria kichapo kikubwa. Hakuna cha sijui mimi ni mweupe, sijui kwamba mimi na fedha, hakuna sijui ni mfalme, yaani wote tuko tabani. Yaani Mungu anyamazi yule. Ana hasira kubwa sana. Hawezi watu wakampenda yule Mungu mke, wakapenda mashetani, wakamkataa Mungu, alafu na Mungu akawaacha hivi. Mungu amesubiria mtu aamue kuokoka kumfuata Yesu.
Amen.
Unapomkataa unakutana nacho.
Kweli.
Yaani wanaosema yaani sisi tunashinda mawe, sijui tunakula dagaa, tunakula ugali na dagaa. Sikiliza, utakapomaliza kufa unakopelekwa ndiko kuliko na mateso ambao utakumbuka dagaa wala ugali, mateso makubwa. Haleluya pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amina.
Hawajui kwamba Mungu ana hasira na mwanadamu. Unapoona mtu anakuhubiria neno la Mungu anasema kwamba njoo kwa Yesu, yaani yule ni mtu mzuri kuliko hata dunia yote.
Amen.
Yule anayapenda maisha yako mno, anakutetea usije ukaanguka sehemu mbaya yenye mateso.
Amen.
Mungu ana hasira na mwanadamu sasa. Yaani nakuambia kama Yesu asingesema kwamba yani siku ya parapanda iwepo baba yangu, kama isi, yani dunia yote ingekuwa ameshaifuta. Mungu ana hasira. Mungu kunyamaza kwenye kiti chake, usifikiri kwamba amenyamaza bure.
Pili. Mwambie jirani yako kwamba Mungu ana hasira na mwanadamu.
Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili?
Mbona mataifa wanafanya nini?
Ghasia.
Na makabila wa watu mbona wanawaza mawazo yao mabaya? Mungu anauliza.
Wafalme wa dunia wanajipanga,
Sikiliza, kama wewe ni kiongozi, nenda katika haki. Unapotelezwa utakutana nacho.
na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana
Na wakuu wa dunia ni kuandaa mipango ya kwamba makanisa yanayohubiri neno la Mungu yaondoke, bali yabaki makanisa ya mivinyo na mapombe na uzinzi na kuabudu sanamu. Hayo ndio wanayapenda makanisa ya Mungu mke ya Artemi, lakini ile kanisa la Yesu wanataka walifute, lakini mimi ninavyojua halitafutwa.
na juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
Wanaandaa mipango ya kanisa la Mungu lifwe, kanisa la Yesu lifwe, lakini lile sinagogi la Mungu mke litawale.
Na tuvipasue vifungo vyao,
Sasa Mungu anasema,
na tuvipasue vifungo vyao,
yaani vifungo vyao, yaani utawala wao tutavipasua, halafu na minyororo yao wanaofungia watu ili wasiabudu Mungu aliye hai, na wao yani watazitupa ile minyororo yao, ndiyo kama anasema tutazitupilia mbali.
na tutupie mbali basi.
Twende.
Na yeye aketie mbinguni anacheka,
Yeye aketie mbinguni anacheka na kuambia Mungu ana hasira na mwanadamu. Mpendwa, tuko hatarini, wana wa Mungu, tuwe watu wa kunyenyekea.
Bwana anafanyia dhihaka.
Dunia hii tuiogope. Dunia hii imetawaliwa na shetani. Shetani alishuka na upanga mkali kutuua. Wapendwa, tuombe mchana na usiku, lakini kifo hiki cha mnyama msikiogope, bali ogopa kifo cha roho. Twende.
Bwana ana okay. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anafanyia dhihaka.
Unaona Mungu alivyo na hasira?
Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake
Unaona Mungu alivyo na hasira?
na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake.
Sikiliza, imetimia muda huu, muda wowote Yesu anaingia.
Amina. Nami
Ulitenda mabaya nyakati za mwiza za wakati wako wa ujana wako, au kujua kama atafufuliwa. Hakuna atakayebaki udongoni, wote wanafufuliwa, wote kuja kuonana na hasira ya Mungu. Yaani kifo kisiwe silaha yako ya kwamba unaweza kumjeruhi Mungu, yani kumuumiza. Hapana, anakufufua hata akuulize. Mungu aliumba wanadamu wamwabudu. Mungu aliumba wanadamu wamwabudu, wamtukuze yeye peke yake. Lakini sasa huyu Mungu mke waliomkubali kwa mama, zidi kuwasihi wenzenu, hata vya kujipamba, nenda mkashikamane, shika jembe, andaa mipango ya kilimo, andaa mipango ya ibada, mkalia na kutetemeka kanisani, mkao watu wa kufungia kanisa. Achana na urembo, urembo ni wa Mungu mke Artemi. Nimemalizia hapo, ambao kusikia tutaonana siku nyingine.
Amen.